Katika maombi. Maombi iwe kawaida yako, maombi iwe sehemu ya maisha yako, maombi iwe siri ya kufanikiwa kwako. Mimi sijui wapagani wanafanikiwa kwa njia gani. Najua Wakristo wanafanikiwa kwa njia ya maombi, kwa njia ya kumega mkate, kwa njia ya sadaka, kwa njia ya utakaso, kwa njia la neno ya Mungu. Hizo ni siri ambazo nimekupatia patia kwa ujumla jumla, ili kwamba ujue ya kwamba Mungu wetu asiakiwe. Apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Na nimetoka juu sana, nimeongelea maombi, nimekupa sehemu ya maombi, aina za maombi, maombi yenye nguvu, kwa nini tunamuomba. Sasa niko nazungumzia sababu zinazotuma Mungu asijibu maombi yako, sababu zinazotuma Mungu asitimize unabii unaokuwa nayo, sababu zinazotuma Mungu achelewe kulingana na montre yako, sababu zile ambazo unasababisha uanze kujiuliza, je, Mungu ni msema uongo? Mungu si msema uongo. Mungu akiahidi anatenda, na akitenda anatimiza, na akitimiza anasindikiza kenye atakuwa ametenda. Tatizo haujue namna gani ya kuchunga baraka. Habakuki anasema nitasimama kwenye mnara, nitakesha kwenye mnara, nitajiweka kwenye zamu yangu ili nipate kusikia kenye Mungu ataniambia nitakapolalamika. Na nimekuambia kuna maombi ya kulalamika. Mkataza aussi longtemps analalamika sana. Hata Yesu pia amefanya maombi ya kulalamika kwenye kaburi ya Lazaro. Maandiko yanasema Kristo akalalamika kwenye msalaba kabla hajakata roho. Maandiko yanasema na akalalamika. Na we pia, tabu ikipita, shida ikipita, machungu ikipita, lalamika mbele za Bwana. Vema Mungu aone machozi yako, pia kile asikie sauti ya kelele ya kinywa chako, alafu Mungu atakuja na atakutendea. Maandiko yanasema katika shida zao wakamlilia Bwana, naye Mungu akatuma neno lake, nalo neno likawaponya. Liliwaponya sababu walilalamika. Uliza mwenzako, katika shida unalalamikiaka nani? Haujaongea. Muulize vizuri, katika tatizo unalalamikiaka nani? Bwana nimefundisha na ukaelewa. Hauwezi ukakamata bugali na maharagi utie kumeza wakati ulisha kuletea na mai ya kunawa mikono, kisha useme mimi natafuta omba Mungu alikulishe hii bugali. Uliomba, unaomba kinyume ya mapenzi ya Mungu. Ile ni maombi yenye iko obsolete, iko haifiki fasi. Uko mtoto wa senka telema wanakufundisha Mungu, unaanza omba baba, mandevu ni yote, mandevu ni yote, unafanya seta ama seti suru ya mafungo, haukule haukunywe, juu mandevu kuote na uko na senka. Ile maombi haita, unaomba lakini kinyume ya mapenzi. Bwana Yesu asifiwe. Telema uko kiroho sana, unasema mimi natafuta omba Mungu nitoke lisikio ya tatu, unafanya haleluya. Oh, tunamukie Suisse. Juu baba tote mangambo maisha kwa boto banabii na bambaraga na bakunywa pombe. Boto wanaanza mkia 5 kama wapi, sasa wanarudia wanajifanya matakatifu. 18 tena msombrero. Haiwezekani. Tumishi wa Mungu mema jipe auache, tumishi wa Mungu pombe mingi, tumishi wa Mungu msharati sana. Na baba niko hapa na sauti ya kabambi, me hakuna kitu. Kanisa la Bwana litakasike kwa jina la Yesu. Watu wa Bwana watakasike kwa jina la Yesu. Acha usharati, acha wizi, acha kuloga, acha chuki, acha kutia makaro, acha kusema uongo, acha kuiba mboga mchungu ya mama yako. Ona zako na maparapanda mikono. Mama kisahabu tu kidogo 500 francs inanyakuliwa. Nikikontrole matelefoni yenu hapa naona nini? Frere ni mwimbaji, frere anaingia mkanisa ni diacre, frere anatumikia Mungu, me apendake aone voisin akiingia mdushe tu na maenda nao, anapanda naye kulukuta. Frere anapiga video, manake unaangalia na akiingia hapa anaingia tena kiroho. Haleluya. Unaweza jidanganya mbele yetu, lakini hauwezi ukadanganya Bwana wa majeshi. Macho yake na kutazama, inakuona, inakujua. Hata kwenye mie siko, jicho la Bwana liko hapo. Mwenzako okoka bien. Mwambie bien okoka bien.
Shetani ndio anaweza kukamata avec 70% kwa masomo yake. Masomo ya Mungu avec 99,9% unaéchouer. Kwa Mungu ni 100%. Para kutukuia hapo kunaambia Mungu akubariki na wewe peke unajibariki. Sio nakuja hapo unaingia kiroho unafunga macho. Maombi kama ile haiwezi kajibili. Hata nikikuombea na niko na bobo yako bobo na niko na rembua. Haitapita. Mungu anasema mbele nimtendee, mwambie sikule kwanza sahani. Mbele nimpakulie sikule kwanza sahani. Na sahani yako ni matendo yako, ni roho yako. Baraka haiwezi kashuka wakati roho bado inachafuka. Kwa Mungu yeye yuko na kushangaa. Kama unaona kama kule kanisa ya baba yako na mama yako njoo yenye kuko Mungu, ikala kule kanisa ya baba yako. Kama unaona kule Rocher ndio kwenye Mungu iko, ikala na utulie. Nikikuangalia mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwaka mmoja, miaka 3 uyapata, maana mimi ndio niko na problem. Ndambia Mungu pourquoi uyachibia huyu na iko mwaminifu. Na kupigia magoti ndashuka, ndatika nichukule magoti, niambie Mungu anastahili umtendee. Bakikuuliza neno ulifundishwa mwezi yote, uliza jua isema. Wewe uliingia mkanisa tano ama kanisa 10 na chumba maombi tatu na kuombea na wajakazi saba. Bali kufundisha nini mwezi mzima? Tout un mois ukifanya bila neno ulisikia kutoka kwa Mungu. Nikiuliza Pastor Fabrice question anaweza nijibia. Pendant un mois anayo benye nakula.
La prière. Maombi.
Mama Nyabade, pendant un mois kuna fundishoni.
Maombi.
Sasa, unajua mtu ataamini nini? Banafundisha hapa juu ya utakaso, banaongea juu ya maombi hapa, kesho banaongea juu ya kulie na kuligote mapepo hapa, kesho sasa Mungu niombee ya wapi? Hauna adresse. Kilema wa 38 ans alikuwa ku Betsaida, ni kilema, hana bazazi, hana ndugu. Mungu akasema ameachika, lakini nitamtumia mwanangu aje aende kumsaidia. Iko na adresse. Yesu anatoka mbinguni, mumission yake muko banaandika kisima ya Betsaida, kilema wa 38 ans iko pale. Yesu anamuuliza, "Uko nafanya nini hapa?" Anasema, "Mimi nakuwaka tu hapa. Usiniulize kesho ya vile, mimi nakuwaka tu. Ça fait 38 ans niko hapa. Niko hapa. Unafanya nini? Sina mtu." Ae, babi kwa basi bote, kila mtu na ndugu yake. Mai ikichemka kidogo, mwenye iko na wake anamnyangulaka, anamtupa. Mimi nikitaenda juu sina migulu. Mwenye alikuwa na mtu wake anamsukuma ndani. Yesu akasema, "Okay, malgré que balikuacha, malgré hauna mtu, baimbaji bote ba Bukavu unajua majina yao, uko branché sana, connecté." Mungu anasema huyu moya huyu ningimtendea meana adresse, hata nimtendea atabishuhudia wapi? Or mimi Mungu mimi nakuwa masifa. Mimi napenda nitendee mtu vile Hortense amekuya hapa akashuhudia na ashuhudie. Comme ça benye biko nyuma yake bajue kama mwalitendea mwenzetu na mimi naweza kunitendea. Nitamtendea juu iko na adresse. Hata Yusufu walimuuliza, "Unatokea wapi?" Hata Daudi walimuuliza, "Baba yako ni?" Nataka Mungu akutendee, acha mzaha, acha blague mwa hii kitu. Nukta ya sita, ya saba. Nukta ya saba. Haleluya. Mungu hakujibia yake maombi yako sababu ya uchanga, utoto. Mungu hajibu yake watoto. L'immaturité. Dieu ne répond pas aux immatures. Mungu hajibu yake wachanga. Uchanga. Wagalatia sura 4 mstari wa kwanza, Waefeso sura 4 mstari wa 14. Watumishi wa Mungu wawili wachukue Biblia. Wagalatia 4:1, Waefeso 4:14.
Verset, je lis au Seigneur.
Amen.
Or, aussi longtemps que l'héritier
Or, aussi longtemps que l'héritier est enfant,
est enfant, j'ai dit qu'il ne diffère en rien d'un esclave.
Angalia, merci yote ile. Banasema wakati wowote, mchungaji bakupatie micro, utasoma baadaye. Wakati wowote ambao mrithi ni mtoto, hatofautiane na mtumwa katika nyumba ya baba yake. Sema amen kama uko hapa. Utoto Mungu asikujibie. Mungu mbele akupatie byako, anakuingizaka mumagymnastique, mumashite za hali ya juu sana. Uko mtoto mtoto, uko mtoto uko immature. Biblia kabambi mais immaturité hapa. Jina kabambi mais immaturité hapa. Émotive primaire. Anakuandalia vikubwa, anatuma mtu mbele yako mwenye iko dili, mwenye dili yake haiko dili ya kukuua, ni dili ya kukutengeneza. Dhahabu haiwezi ikaangara kama ikupita kwa moto. Itika upite kwa moto. Acha kuwa mtoto, acha mtoto. Unaimba ile sauti, unaimba mbaba, nakwambia unaimba mbaba, unaterekeza mikro, unavimbisha machafu, unaikala ukiti. Mtoto mdogo, uende ukunywe kule biberon, tuachie manyama.
Na nne. Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen, pasteur.
Ili tusiwe tena watoto wachanga.
Pardon papa, mimi napenda Biblia. Ili tusiwe tena Tai, ili tusiwe tena.
watoto wachanga.
Mungu anaweza kuita ungali mtoto, mais hapendi ubakie mtoto. Unapoingia mumai ya ubatizo, unapozaliwa mara ya pili, Mungu anakuona mtoto. Mais Mungu hataki après 2 ans ubakie mtoto.